Taiwan imesema haiwezekani kwa China ya kikomunisti kuwa nchi mama kwa watu wa Taiwan kwa kipindi hiki. Rais wa Taiwan Lai Ching-te ametoa hotuba wakati wa kukagua jeshi la wanamaji la Taiwan kwenye kisiwa cha Penghu mnamo Septemba 6 mwaka huu, akisema kwamba haiwezekani wakati huu kuunganishwa tena katika China ya upande wa bara. Rais huyo wa Taiwan Lai Ching-te akitoa hotuba katika kukagua jeshi la wanamaji la Taiwan amesema kwamba haiwezekani kabisa kwa China ya kikomunisti kuwa nchi mama ya Taiwan kwa sababu serikali ya kisiwa hicho ni ya tangu kale. Na rais wa Taiwan amesema katika hotuba iliyopangwa kwa uangalifu ambapo inasisitiza ushindani mkubwa wa kihistoria kati ya nchi hizo mbili. Lai Ching-te ambaye alichukua madaraka mwezi Mei kwa muda mrefu amekabiliana na hasira za Beijing kwa kutetea uhuru wa Taiwan na kukataa madai ya chama cha kikomunisti cha China CPP kuhusu kisiwa hicho. Licha ya kuwa haijawahi kudhibiti Taiwan, chama tawala cha kikomunisti cha China kimeapa kuungana na demokrasia inayojitawala kwa nguvu ikiwa ni lazima. Lakini watu wengi kwenye kisiwa hicho wanajiona kuwa wa Taiwan na hawana hamu ya kuwa sehemu ya Jamhuri ya Watu wa Uchina. Siku ya Jumamosi, katika hotuba ambayo alitoa na huenda ikaikasirisha zaidi Beijing, Lai alichimba katika historia kueleza hoja yake, akisisitiza kwamba Taiwan ni nchi huru na huru kabisa inayoitwa Jamhuri ya China ROC, ambayo serikali yake ilitawala China bara kwa miongo kadhaa kabla ya kuhamia Taiwan wakati CCP ilipoingia madarakani. ROC ilianzishwa mnamo mwaka 1912 baada ya mapinduzi ya kitaifa kupindua nasaba ya mwisho ya kifalme ya Uchina Qing. Wakati huo Taiwan ilikuwa koloni la Kijapan likitolewa na nasaba ya Chiang Kai-shek baada ya kushindwa vita na Imperial wa Kijapan katika miongo miwili mapema. ROC baadaye ilichukua udhibiti wa Taiwan mnamo mwaka 1945 kufuatia kushindwa kwa Japan katika vita vya kidunia vya pili, na miaka minne baadaye serikali yake ya kitaifa kisha ilikimbilia kisiwani baada ya kushindwa vita vya wenyewe kwa wenyewe dhidi ya vikosi vya kikomunisti vya Mao Zedong na kuhamisha kiti cha ROC kutoka bara hadi Taipei. Huko Beijing, CCP ilichukua mamlaka na kuanzisha Jamhuri ya Watu wa China PRC na mnamo Oktoba mosi mwaka 1949. Wakati huo pande zote mbili zimetawaliwa na serikali tofauti. Hata hivyo, China inaamini kwamba eneo hilo ni eneo lake la halali kabisa, kwani hata kabla ya kuondoka lilikuwa likitawaliwa na upande wa Uchina, na hata hivyo ikajiita Jamhuri ya Watu wa China. Viongozi waliokuwepo katika China waliapa siku moja kuchukua udhibiti wa Taiwan, lakini Xi Jinping, kiongozi shupavu zaidi wa Uchina katika miongo kadhaa, ameongeza maneno na uchokozi dhidi ya kisiwa hicho cha kidemokrasia na kuchochea mvutano katika bahari na kuibua wasiwasi na makabiliano ya kijeshi. Akizungumza kwenye tamasha la kuelekea siku ya kitaifa ya Taiwan mnamo Oktoba 10, Lai alibainisha mzizi tofauti wa kisiasa wa serikali hizo mbili, akitoa somo katika historia ya kulingana. Hivi majuzi jirani yetu Jamhuri ya Watu wa China iliadhimisha siku yake ya kuzaliwa ya miaka 75 mnamo Oktoba mosi. Katika siku chache Jamhuri ya China itaadhimisha siku yake ya kuzaliwa, imeadhimisha miaka 75 ya utawala wa kikomunisti na kutoa wito wa kuunganishwa tena na Taiwan. Kwa hiyo kwa upande wa umri haiwezekani kabisa kwa Jamhuri ya Watu wa Uchina kuwa nchi mama ya watu wa Jamhuri ya Uchina. Kinyume chake, Jamhuri ya Uchina inaweza kuwa nchi mama ya raia wa Jamhuri ya Watu wa Uchina ambao wana miaka 75 tu. Jumatatu ya leo ni siku ya mwisho ya sikukuu ya kitaifa ya nchi ya Uchina na serikali ya China haijajibu matamshi ya Lai. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Kikubwa ni kile kilichozungumzwa na viongozi wa Taiwan kwamba kamwe haitowezekana nchi hiyo kuwa katika mamlaka ya Uchina. Basi endelea kuwa nasi wakati wote. Naitwa Adam Hussein.